Tunahitaji kuwa washindi kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba ili tuwe washindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ardhi sikia, nchi sikia, hali ya hewa sikia, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Falme za giza tunanyamazisha kimya mahali hapa katika damu ya Yesu wa Nazareti. Ufalme wako uje, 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 ufalme wako uje. Malaika wa ibada na jihudhurisha hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwezo wako Mungu uwe pamoja nasi sana, mapenzi yako, katika damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mtumishi wa Mungu, nisomee Kutoka 32:1 mpaka 7.
Maneno ya Mungu yanasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na mabinti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, huyo ndiyo miungu yako, ewe Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli, Musa alipoenda mlimani akawa akizungumza na Mungu na kuchukua amri, zile amri 10. Na Musa akawa amekawia kurudi. Manake matarajio yao ya muda wa kurudi ulikuwa umeenda mbele zaidi, wanaona kadiri wanavyozidi kusubiri Musa harudi. Kwa kitu walichofanya, wakamwendea Haruni, wakamwambia Haruni, tutengenezee miungu. Na Biblia inaeleza vizuri, hawakusema tutengenezee Mungu, tutengenezee miungu ambayo hiyo miungu tutaiabudu kama Mungu, maana Musa aliyetutoa Misri hatunaye tena. Haruni akawaambia, leteni pete mlizonazo. Wakazivua pete, bangili na nini, wakampa Haruni. Haruni akatengeneza ndama, akaiweka pale juu, watu wakasifu ile ndama, wakasifu, wakatoa na sadaka, wakasema hakika huyu ni Mungu wetu aliyetutoa kule Misri. Wakaabudu, wakafurahi, wakala na kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri walikuwa hawana akili, walikuwa na akili nzuri. Lakini swali la kujiuliza, Mungu wakati yuko na Musa kule mlimani anamwambia Musa, watu wako wamejiharibia mahali pao, maana wamegeuka wanaabudu miungu, wameniacha. Kwa hiyo Mungu alikuwa pamoja nao na Mungu alikuwa pamoja na Musa wapi? Mlimani. Lakini wao kwa sababu hawakumtafuta ili aonekane kwao, walijua Mungu hayuko nao, ila Mungu yuko na Musa mlimani. Kwa hiyo kuna wakati walipodhani Mungu hayupo, hata walichofanya walidhani Mungu hawezi kukiona. Hata mashauri yao walijua Mungu hayupo kabisa, kwa sababu ili Mungu awepo inatakiwa Musa awepo. Sasa kama Musa hayupo na huyo Mungu aliyokuja kututambulisha kule Misri hayupo, wanasahau wao ndio waliomwomba Mungu waletee mtu Wanaweza tena kumwomba Mungu awaletee mtu. Wale watu walipoabudu, Mungu akamwambia Musa shuka, na Musa akashuka, akaona wanaabudu ile ndama. Biblia inasema Musa alikuwa na mbao mkononi za mawe za amri 10. Akazitupa zile mbao za mawe chini, akazivunja, ambazo Mungu ameziandika kwa mkono wake. Lakini kuna jambo la kujiuliza, kwa nini Musa ameondoka na kanisa limepoteza mwelekeo? Na kwa nini Haruni yupo na kanisa limepoteza mwelekeo? Haruni aliyekuwa anafanya miujiza kwa fimbo kupitia kinywa cha Musa akisema piga maji, anapiga. Huyu anajua kabisa yule Mungu sio huyu ninayemtengeneza. Unaweza ukapata changamoto kidogo unapotafuta jibu lililo sahihi, kwa nini Haruni alitengeneza ndama. Uwezo wa Haruni wa kumtafuta Mungu binafsi ulikuwa ni mdogo, anategemea Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Haruni kumtafuta Mungu binafsi ulikuwa ni mdogo. Ili Haruni awe na nguvu lazima Musa awepo. Ila Musa ili awe na nguvu lazima Mungu awepo. Musa hakutegemea Haruni, ila Haruni alitegemea Musa. Na Mungu alikasirika. Kitendo cha kutengeneza ndama, manake watu hawa kwanza ile miujiza 10 wameifuta. Muujiza kupasua bahari wakavuka wameufuta. Na miujiza kadha wa kadha Mungu aliyofanya wameifuta. Wametengeneza miungu. Asili ya miungu wameitoa wapi? Hii ni dhambi waliokuwa wanaifanya zamani wakiwa wapi? Misri. Yaani pindi utakapomwacha Mungu hautaanguka kwenye dhambi mpya, utaanguka kwenye dhambi ile tu inayokusumbua tangu ulipokuwa na akili timamu. Hiyo ndo dhambi unapaswa kushinda kuliko dhambi zingine zozote. Hujanielewa? Naomba nirudie tena. Wana wa Israeli kule Misri kulikuwa na miungu, na ndio maana Mungu alihukumu miungu akawatoa wao, wakatoka baada ya kuihukumu miungu, kwa sababu hata mioyo yao ilishikwa na nini? Na miungu. Walipofika jangwani, miungu ikawashikilia tena, kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka huko na Musa mlimani, na hawamtafuti Mungu binafsi. Wakaikumbuka nini? Roho ya miungu ikajihuisha ndani yao, wakatafuta tena miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Kutoka 33:1-6.
Kutoka 33 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maneno ya Mungu yanasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee katika nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatendea. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Amina.
Kwa hiyo Musa alipofika kaona amefanya ile ndama, akaivunja ile ndama, na kuna baadhi ya watu kama 3,000 hivi walikufa. Kwa kuna watu wengi walikufa kwenye ile tukio ambalo Musa alisema aliyoko upande wangu na waje. Biblia inasema kabila la Lawi wakaenda kwa Musa, wakachukua upanga, na kila mtu amwendee ndugu yake, upanga uwe juu ya ndugu yake, ambaye ndugu yake bado ana roho ngumu ya kutokutaka kuondoa ile roho ya miungu ndani yake. Kitu gani nataka nikueleze sasa ninavyoendelea?
Mahali tuliposoma sasa panaeleza Musa alikuwa akiendelea kumwomba Mungu toba. Mungu, ninaomba uwasamehe watu hawa. Mungu anasema siwezi kuwasamehe watu hawa, nataka niwaue. Na Musa nikufanye taifa kubwa. Mungu anajaribu kugoma kuwasamehe kwa ajili ya kosa lao walilolifanya. Kwa nini Mungu anakasirika? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, ila wao hawakumtafuta Mungu. Wao walitafuta miungu walipoona Mungu haonekani, wala si Mungu hakuwa pamoja nao wakati ule wanatengeneza nini? Miungu. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa nini walitengeneza miungu? Kuna mazingira walikuwa wanapitia magumu, wakaona msaada ni kumtafuta Mungu mwingine atakayetusaidia kwenye tatizo tulilonalo. Unafahamu Mungu huwa anafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali Mungu huwa anafikisha uvumilivu wake mwisho. Mungu ni mwenye rehema sana, lakini kuna mahali huruma za Mungu au rehema za Mungu huwa zinafika mwisho. Mpaka Mungu anasema watu hawa nataka niwaue wote, maanake alikuwa amefika pa mwisho. Hahitaji tena kuendelea na huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amemvumilia kwa muda mrefu, lakini bado huyu mtu ana changamoto, bado hasikii, bado hamwamini. Kwa hiyo Mungu uvumilivu wake ukafika nini? Mwisho. Sikiliza, unapokuwa mpendwa unafanya dhambi kila siku. Unapokuwa mpendwa hujali mambo ya Mungu kila siku. Unapokuwa mpendwa hujali nafasi ya Mungu uliyopewa kila siku. Kuna majira Mungu atafika mwisho kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali Mungu atafika mwisho, na akifika mwisho atakuacha. Na akikuacha basi umeshakosa kitu ambacho ulitarajiwa. Sikiliza. Mstari wa 15 hiyo 33, Mungu akamwambia Musa, mimi siwezi tena kwenda na ninyi, bali wewe Musa uende pamoja na malaika, ila na mimi huwezi kwenda pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu nikiingia katikati yenu nitawaua. Kwa nini atawapiga na kuwaua? Kwa sababu katikati yao kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu kinapaswa kuacha ili Mungu apaki kuketi katikati yako, katikati yangu ni dhambi. Ule mstari wa 15 anasema hivi, Musa anamwambia Mungu, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mungu anamwambia Musa, mimi siwezi kwenda na ninyi, ninyi mtaenda na malaika. Na ukijaribu kuangalia, Musa anamwambia Mungu, ni sawa Mungu, tutaenda na malaika, lakini kama wewe hauko tayari kwenda na sisi, basi utuache tuendelee kuishi hapa hapa, usitutoe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Musa anamwambia Mungu asitutoe mahali hapa? Kwa sababu anafahamu changamoto atakazokutana nazo kama hataenda na Mungu. Tamani 2023 kwenda pamoja na Mungu. Lakini kitu kitakachokufanya uende pamoja na Mungu ni toba. Kwa sababu dhambi ilimuondoa Mungu asiende pamoja nao. Kuna mambo huwezi kufanya Mungu akisema siendi na wewe, nenda tu na malaika. Unapaswa kumwambia Mungu, nataka niende pamoja na wewe. Kuna jambo nahitaji kuomba Mungu afanye kwa mwaka 23, na tumemwomba Mungu kwa ajili ya mambo anayopaswa kutusaidia 23. Yanaweza yakawezekana au yasiwezekane. Kwa nini yasiwezekane? Kuna namna tunahitaji kutembea na Mungu. Kama hatutatembea na Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka tutembee naye, hatuwezi kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kanisa lenye watu wa miaka mingi, lakini tuna kanisa la watu wasiomjua Mungu binafsi. Tuna kanisa la watu waliookoka kwa muda mrefu, lakini ni watu wasioweza kusimama binafsi na wakumhitaji Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuongea na wewe, alafu wewe ingia ndani yako uangalie, hivi mimi binafsi Naweza kupigana nikatembea binafsi? Hivi mimi nina wokovu binafsi wa kumtumikia Mungu? Hivi mimi kuna mahali nimezamiria kwenda? Sikiliza, kama huwezi kushinda binafsi, hujui nakoenda. Kama umetoka Misri huko jangwani, unaendaga tu, hujui naenda wapi. Tunatembea na watu wenye matatizo, lazima uzamirie, nataka kwenda Kanaani. Haijalishi kuna mlima, mimi nataka kwenda Kanaani. Si kuna nani naambia mimi nataka kwenda Kanaani. Kwa nini? Una imani kuna mahali umetarget unaenda, kwa hiyo haijalishi kuna hali gani. Stefano anapopigwa mawe, target yake habadilishi msimamo wa injili yake, yuko peke yake binafsi. Wanapopiga mawe wawe, anasema naona mbingu zinafunguka. Kwa hiyo target ya injili yake ni kula na kuona mbingu zinafanya nini. Hawezi kutishwa na mawe. Kama unaweza kutishwa, wewe unapoteza muda. Anza upya kumtafuta Mungu. 2023. Unapofikiri kumwacha Mungu mara kwa mara, unafikiri kumwacha Mungu ni sawa na mtu mwenye wazo la kusema Mungu ni kama hayupo, alafu anasema yupo, ni kama yupo, ni kama yupo. Kwa hiyo unapowaza kuanguka, Mungu hayupo. Unaporudi unasema Mungu yupo. Unapowaza kwenda kwa mganga kwa ajili ya jambo lolote, automatically Mungu hawezi jambo unaohitaji akusaidie. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza ndama awe Mungu wao, manake kuna mambo walitarajia yafanyike, waliona kana kwamba Mungu wa Musa hayupo. Tutafute Mungu atakayetusaidia mambo tunayohitaji atusaidie. Kuna namna unahitaji kumjua Mungu kuliko unavyomjua. Sikiliza nikufundishe. Yaani hapa tulipo, linaweza hili jengo likashuka hapa, asisalie hata huyu. Alafu na zile hela unazoshughulika nazo kutafuta, watu wakaanza kugombana nazo na wanajaribu kugawana, na wewe umekufa. Unatakiwa kumwelewa Mungu zaidi kuliko fedha unayotafuta. Unatakiwa kumwelewa Mungu kuliko ndoa unayoishi nayo. Unatakiwa kumwelewa Mungu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinaweza vikaachana na wewe dakika chache zilizoko mbele yako. Chochote ulicho nacho, haijalishi ni mwili wako, unaweza ukaachana na wewe dakika yoyote na sekunde yoyote, ukaitwa marehemu, na ghafla ulivyo navyo vikabaki, ulivyokuwa unavipigania na unaona Mungu hafai na unavitafuta kwa bidii, ghafla unaweza ukaviacha saa yoyote, dakika yoyote. Nini nakufundisha? Mungu ni zaidi ya chochote ambacho kiko duniani. Mtafute Mungu, vitu vitakuja, atakupa Mungu. Anza na Mungu, usianze na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza na vitu ni kumdharau Mungu, kwamba nianze na vitu, nikipata nitamwabudu Mungu, kwa sababu Mungu hana vitu. Unanielewa? Ukianza na vitu ndipo mtafute Mungu. Tafsiri nyepesi, Mungu hana vitu, kwa hiyo upate vitu ndio mtafute nani? Mungu. Ukijua Mungu ni kila kitu, utaanza na Mungu ili akupe kila kitu. Fungua kitabu cha Hesabu.
Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Amin.
Somo la 20 hadi 23.
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojaa Na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na hawa wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia ile 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako ilivyokuwa, yani neno la Musa, lakini hakika yangu, yani ameweka lakini, kwamba pamoja na kwamba niwasamehe hawaingii. Swali, aliwasamehe nini? Maana hoja Musa anaomba waingize kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu watu watakapojua ya kwamba Mungu ameshindwa kuwaingiza, itaonekana Mungu kwa nini aliwachukua maua jangwani? Lakini kwa nini Mungu hapa ameapa kwamba nimewasamehe, lakini hawa hawataingia katika raha yangu? Kwa hiyo huruma za Mungu zina kikomo. Sikiliza, nataka uwe na tahadhari 23 tunapotembea. Nazungumza na watu ambao hawajajitoa kuwa sadaka miili yao kwa Mungu ali hai. Sikiliza, mwili usipotoa sadaka, shetani atataka uwe sadaka kwake. Ubadilishe mwili wako uwe sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu. Mwili ukiteketea, hauwezi kuwa na hisia za kijinga tena. Ukiwa hai utakusumbua. Sasa hawa watu wamefika mahali wamemnung'unikia Mungu, wamemlaumu Mungu. Sikiliza, kama wamemlaumu Mungu, hao watu bado ibada ya miungu ilikuwa inawasumbua, kwa sababu walisema tutafute mtu aturudishe wapi? Misri. Yuko nani? Bado kuna miungu, kuna roho ya miungu inawasumbua. Mungu akaona hiki kizazi nikiache jangwani. Mwambie Mungu, nataka kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna kitu kinawasumbua ndani yao, bado wanatamani kurudi Misri, bado wanavutwa na roho ya Misri, bado kuna miungu inawavuta. Kwa nini hawaamini kwenda mbele, wanaamini kurudi nyuma? Hata hapa kuna watu hawaamini kwenda mbele, wanaamini kurudi nyuma. Kuna watu hawaamini neno la Bwana, wanaamini maneno ya watu. Sikiliza, amini neno la Mungu ali hai, bila kujalisha unapitia changamoto gani, bila kujalisha unapitia mabaya ya kiasi gani. Kwa hiyo wewe baki kwenye nafasi. Mungu ameniahidi atanivusha. Simama, Mungu atanivusha. Unaumwa, sema Mungu atanivusha. Uko hoi, sema Mungu atanivusha. Biashara inaenda kufa, ili mradi ahadi ya Bwana unayo, shika ahadi ya Bwana atanibariki. Usiangalie maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alisema hivi, Mungu hatuondoki hapa, tunataka kwenda na nani? Na wewe. Hoja yangu, tamani kwenda pamoja na Mungu. Haijalishi changamoto. Yeriko inahitaji Mungu aliye hai kuingia. Natamani 23 tembee pamoja na Mungu. Haijalishi kuna majitu, mwambie Mungu nataka nitembee pamoja na wewe. Nataka watu watembea Mungu wote. Asubuhi wanaamka na Mungu, wanauza biashara na Mungu. Sikiliza, hujaelewa kufanya biashara pamoja na Mungu. Unaweza ukachukua wateja wote wakafurika na watu wakasema wewe ni mchawi. Ni sahihi, wewe ni zaidi ya wachawi, wewe ni zaidi ya wachawi. Wanaposema mchawi, manake kuna namna wamepima, hawaelewi nguvu gani hii, ndio anasema huyu ni mchawi. Wewe ni zaidi yao. Usijifananishe nao wanaotumia miungu, ni watoto wadogo. Natamani utembee na Mungu saa zote, uende shambani pamoja na Mungu, ulime pamoja na Mungu, upande pamoja na Mungu, mwalimu ufundishe pamoja na Mungu, ufanye kazi nyumbani pamoja na Mungu, uuze kwenye biashara yako iwe ndogo iwe kubwa pamoja na Mungu. Utaona muujiza wa Mungu aliye hai. Wewe Mungu wako ni mkuu kuliko miungu yao yote. Kwa hiyo ukifanya biashara na Mungu, ukalima na Mungu, tukaamua 23 kutembea na Mungu, tunahitaji kitu kimoja, kutembea tu na Mungu. Yaani hicho tu ndo natamani ukaombe, nataka nitembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na uhitaji utembee na Mungu 23. Naomba tusimame.
Kiwango cha wewe kufanikiwa 23 hakitegemei biashara, hakitegemei ustawi wako, hakitegemei namna nyingine wayo yote, kinategemea wewe tu utakapomsikiliza nani? Mungu. Sikiliza, hujanielewa. Unaweza ukawa leo hauna fedha kabisa, utajenga nyumba na utanunua gari, ila leo hauna hela kabisa. Unajua kuna watu mahali wamekwama na wanaangalia wenzao waliofanikiwa ambao hawamchi Mungu. Kwa wanasema labda na mimi ningemwacha Mungu ningekuwa nimefanikiwa. No. Sema mimi nitafanikiwa katika Mungu. Kitu gani nakufundisha? Mwambie Mungu, nataka nitembee na wewe ili wewe upate kutukuzwa katikati yangu. Nataka nitembee na wewe ili utukuzwe katikati yangu. Mwambie Mungu, nataka nitembee na wewe. Naomba pambio la kwako.
Kila saa Bwana, mwaminifu kwa kila siku, kila saa Bwana, mwaminifu kwa kila siku, kila saa Bwana, Baba mwaminifu kwa kila siku, oh mwaminifu Yesu, mwaminifu
Bwana.
majira yote Bwana, mwaminifu nyakati zote Bwana.
Yes, yes. Lengo la kutuokoa Mungu ni wewe kutembea na sisi. Lengo la kutuita ni wewe unatamani kutembea na sisi. Lengo la kuweka makao ndani yetu ni lengo la wewe kutembea pamoja na sisi. Lakini kuna wakati Mungu analazimisha utembee nasi, lakini sisi hatutaki. Ninaomba toba mbele za uso wako. Ninaomba toba mbele za uso wako e Bwana. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba mbele za uso wako. E Mungu uli hai, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu naomba unirehemu. Kuna mahali nimetembea peke yangu, kuna mahali sijakutafuta wewe. Nimeenda shambani peke yangu, nimefanya biashara peke yangu nikakwama. Ni kwa sababu sikutembea pamoja na wewe. E Mungu, tunaomba toba mbele za uso wako. Mwambie Mungu akurehemu, kisha mwambie Bwana, natamani nianze kutembea na wewe. Mwambie natamani nianze kutembea na wewe. Natamani 23 nianze kutembea na wewe. Najua umeokoka ni kweli, lakini kwenye maamuzi yako haumshirikishi Mungu aliye hai, hauendi pamoja na Mungu aliye hai, haumsubiri Mungu aamue pamoja. Sikiliza, najua umeokoka, najua unaomba, lakini pindi unapofika kwenye maamuzi, unafanya maamuzi, hauwezi kumsikiliza Bwana, hauwezi kutembea na Bwana, hauko tayari kumsikiliza Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, naomba unirehemu, natamani kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Bwana Yesu, tafadhali, tafadhali Bwana, tafadhali Bwana, tafadhali Bwana, tafadhali Bwana, tafadhali.